Nimeona kwa mitandao watu wanaendezewa porojo mingi, eti hata watu wa Eldama Ravine mutalipa tax ya ng'ombe, ya mbuzi, ya kondoo, mambo ambayo haiko kwa finance bill. Wengine nimeona wakieneza porojo hata matibabu ya kansa, ukiwa na kansa ati utawekewa tax ya ugonjwa ya kansa. Sasa nikajiuliza, hii watu wanasoma finance bill gani? Na mimi nataka niwatangazie nikiwa hapa, mimi nilipiga yes na niliongoza wabunge 204 wa Kenya kupiga yes. Sababu hii finance bill, nimesikia wale wa Gen Z pia wakiuliza hii finance bill imeletwa na Ruto. Sio Ruto ameleta finance bill, imekuwa tangu tambo. Ile kitu imebadilika Kenya ni mjadala umebadilika. Hapo zamani tulikuwa naongea siasa ya ukabila.